Namshukuru Mungu, alhamdulillah, tumesafiri salama, tumerudi salama. Katika sita tumepata tatu, si mbaya, lakini kubwa ni kwamba tunaamini tunacheza mchezo mzuri, mchezo wenye ushindani. Tunacheza dhidi ya Ruvu Shooting Jumamosi. Ni mechi ambayo ni ngumu, ni mechi yenye ushindani, ni timu nzuri, ni timu ambayo ina mwalimu mzuri na iko kwenye ushindani muda mrefu. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani, lakini kubwa ni kwamba tumejipanga vizuri na tahadhari zote za kucheza timu nzuri kama hiyo tumezichukua. Kwa maana hiyo ni kwamba naamini kabisa itakuwa mechi yenye ushindani, lakini mwisho wa yote tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri na mwisho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, umekuwa timu haina matokeo yaliyosimama, mechi hii itafungwa, mechi hii itashinda. Nini hasa tatizo hususan mechi za kutoka?
Huo ndio mpira. Mchezo wa mpira uko hivyo. Hakuna mtu ambaye anapanga kushindwa. Kila mmoja anapanga kushinda. Lakini mwisho wa yote ndio matokeo ya mchezo. Na mwalimu yoyote, mwalimu wake ni mechi. Kwa hiyo mechi inapomalizika mimi nakuwa nimejifunza pale. Tumecheza mechi ya kwanza kule Gwambina katika uwanja ambao haukuwa rafiki, lakini siwezi kusema ndio sababu kubwa sisi kupoteza, lakini pia ni sehemu sisi kupoteza. Lakini baada hapo tukaenda tukakaa na vijana, tukarekebisha yale mapungufu ambayo yalijitokea na makosa ambayo yalijitokeza na yale mazuri machache ambayo yalionekana pamoja na kufungwa tulikwenda kuyafanyia kazi yakawa mazuri zaidi, na mwisho wote tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulipata alama tatu. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo, na ndio maana nimesema tunacheza mechi ya Jumamosi na Ruvu Shooting, moja ya timu nzuri, ni moja ya timu yenye walimu wazuri. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi yenye ushindani na ufundi mwingi. Kwa hiyo tunajiandaa vizuri kupambana na timu kama hiyo, na tahadhari ya kucheza na timu kama hiyo tutazichukua.
Kuna changamoto ya kusafiri muda mfupi sana, mnafika muda mfupi kabla ya mechi kwenye maeneo hayo. Hii kwako wewe kama mwalimu ambaye ni mtaalamu wa masuala haya ya michezo, lazima wachezaji wapate muda wa kupumzika, hawapati ule muda sahihi. Hii nayo unaizungumziaje na nini hasa tatizo inasababisha timu inachelewa kufika eneo nje ya muda?
Mimi na kwenda kwenye ufundi tu, kwa hiyo mambo ya administration sio eneo langu, hilo ni mambo ya administration. Kwa hiyo mimi nazungumzia ufundi, nafikiri kiufundi itakuwa nimejieleza vya kutosha.
Wewe kama mwalimu ushawahi kuwashauri viongozi kuepukana na changamoto hiyo?
Kuna vitu ambavyo viko obvious, viko wazi, na hakuna kiongozi yote anataka timu yake ishindwe. Na hakuna kiongozi yote anafanya kitu kibaya ili timu yake ipate matokeo mabaya. Ikitokea vitu kama hivyo inakuwa kama ni ajali tu.
Asante mwalimu.
Barikiwe.